Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na
Mzee wangu, kuna usalama kweli huko utokako?
Na usalama mwenyekiti haupo. Yaani mazao yangu yameliwa, halafu na kupigwa nimepigwa. Sasa hapo haki yangu iko wapi?
Umepigwa?
NTEMI akanipiga eti kisa ni kwa sababu nataka kumpiga yule mtoto wake, kumbe nimegundua na kale katoto ni kwake.
Sasa wewe kilichokupeleka kule ni kufuatilia swala la mifugo kulisha mazao yako au ulienda kupiga mtoto?
Sasa mwenyekiti, kale katoto kaliniponda na mimi ilikuwa ni lazima nikapige.
Mzee wangu, kwenye hiki kijiji wewe ndio nakutegemea. Wewe ndio mzee wa kamati yangu. Kwa taarifa yako, NTEMI kwa kale katoto anaweza kukufanya chochote. Sijui umenielewa?
Lakini sasa mwenyekiti, unasemaje kuhusu sasa swala langu la kuhusu kulishiwa mazao yangu?
Sasa kuhusu mazao hapo ndio ungeongea. Hayo yenyewe usio na wasiwasi nayo. Tamuita NTEMI, takuita wewe, tutakaa chini, tutasuluhisha, atakufidia. Kuhusu fidia usio na wasiwasi. Lakini kuhusu kale katoto achana nako kabisa. Mimi nitajua nitafanyaje, nitaongea naye NTEMI mwenyewe.
Mwenyekiti, hilo siwezi nikaachana nalo. Huyo mtoto ni lazima nimtafute, nimpige, nimfundishe adabu zake. Bafu kabisa huyo.
Sasa Mzee Simoni, kama mzee ninaokuheshimu. Sijui unanisikia?
Sikia.
Wewe hapa ulipo bado uko chini ya uangalizi. Alafu tena bado unataka kuinua masuala mengine. Huoni kama unatafuta matatizo?
Sasa kweli mwenyekiti, ndio kila kitu mimi ninyanyasike, kila kitu mimi nanyanyasika tu, kila kitu nisiseme.
Simaanishi hivyo kwamba usiseme. Cha kufanya unapopata tatizo kama hilo, njoo kama ulivyokuja leo, tukae chini tuyazungumze, tuone tunatatuaje. Usijichukulie mamlaka mkononi wewe.
Mwenyekiti, mimi ngoja niondoke, lakini naomba masawa, umesema utakuja tuite kuhusu mazungumzo ya mazao yangu, na mimi nangoja huo wito wako sasa wa hayo mazao yangu.
Sawa kabisa.
Mimi nakuacha sasa.
Haina shida. Mimi nitawaita, muda si mrefu tu nitamwangalia NTEMI nimuite. Tatizo naye mang'ombe yake. Anashinda kwenye mang'ombe, yani muda mrefu yuko kule. Kwa hiyo nitajitahidi tu nitamtafuta, afu tutakutana, tutaangalia litaisha tu, wala usiwe na wasiwasi.
Sasa hamna shida, siwezi kabishana na wewe.
Karibu sana sasa. Haya haya. Kazi.
Inavyoonekana ndugu yangu umefika mwisho kabisa, na ndio maana umeamua kunishirikisha hili. Lakini kama unakumbuka mwanzoni nilikwambia kwamba tusipeleke kwanza mahari. Nilikuwa na lengo kubwa sana. Nilijua kwamba yule mwanamke hatumjui. Ni bora kama angekuwa ni mwanamke wa hapa kijijini kwetu tungesema kwamba tunazijua baadhi ya tabia zake, lakini yule hatumjui. Na niliepusha kitu kimoja kwamba usije ukakutana na tabia ambazo hazitokuwa rafiki kwako kama hii ambayo imekutokea.
Unajua Jere, yani kwambie mimi hata kuingia mle ndani sasa hivi naogopa. We mwanamke gani anakojoa kitandani?
Ya, ni lazima uogope kwa sababu hiyo ni hali ngumu sana. Na hii bado tuna safari ndefu kuhakikisha kwamba tunapata mwanamke ambaye atakayekuwa chaguo zuri au chaguo sahihi kwako. Lakini mimi nilikuwa na wazo moja.
Kwa nini usimrudishe Veronica? Kwa sababu ili mje mlee mtoto. Inaonekana kabisa Veronica yuko tayari kurudiana na wewe.
Basi. Wahuba na kuhuba. Yaani mimi nikarudishe kapero tena. Kale kapero kalisha kuwa kaoya sasa hivi kaliendaga mjini kakawa kaoya. Yaani sasa hivi kakimsalimia mtu eti kanamwambia oya mambo vipi? Yaani njiwa akilala nje ya nyumbani, yule sio njiwa tena Jere, ya binghwale.
Hapo kwenye misemo hapo sasa.
Nakwambia sasa.
Naomba nikuulize kitu kimoja hivi. Mama anafahamu uwepo wa Koko pale nyumbani?
Toho anayejua pale nyumbani ni Remi tu, na Remi anajua angu akantwalira kamoshiliwa.
Sawa. Unajua tunachotakiwa kukifanya hapa NTEMI ni kitu kimoja. Tuhakikishe tunafanya kila tunachoweza, tuhakikishe ili upate mwanamke ambaye atakuwa chaguo sahihi kwako. Mwanamke safi.
Na ho ayompa ruchere huko narugo lintaka. Yaani sasa hivi natakiwa tupate chombo, yaani mwaniki wape. Wape gete.
Najua kwamba mwanamke mweupe ndo maradhi yako. Lakini pia nikwambie kitu kimoja NTEMI, kwamba kwa hapa kijijini kwetu hakuna asiyejua kwamba wewe ni tajiri mkubwa, tena unamiliki ng'ombe wengi. Hivyo hakuna mwanamke ambaye utamwambia kwamba umuoe ashindwe kukubali. Nani asiyemtaka NTEMI? Nani anayetaka kukaa mbali na NTEMI hapa kijijini?
Afu ndo mimi nashangaa sasa Jere, mimi ndio ntemi wa Geita. Yanko nene ho ntemi wa Geita, afu ndo najichanganya eti na bwana na mwanamke anakojoa kitandani. Ipi Jere? Utiko rushikwa kwizani nyeru huyu.
Bana hawezi kunya bwana, hawezi vipi?
Jere.
Hello? Niambie Masalo. Sasa kwa nini nije huko mapolini tena? Kuna shida gani? Ah, ndugu yangu ndo mapolini. Ah, basi nakuja.
Masalu ndo kana anakupigia simu eti?
Masalo ananipigia afu tena ananiitia huko kwenye shamba sio la miti huko. Sasa mimi ngoja nikamsikilize.
Ndo nataka kwenda sasa mkajione naye.
Ya, ngoja nikamsikiliza nione ana shida gani.
Kocha basi ndo naenda sasa kumuona eti.
Ngoja nikamuone. Nadhani tutaonana baadaye.
Kocha basi na mimi niende kwenye rubaga tutajikutana jioni eti.
Haina shida.
Kwa sasa Jere. Jere mwanamke akuizani nyeru huyu. Mimi nakwambia. Sawa sasa Jere. Kwa machoke mbona amecho nani kachoke. Be mayompya. Mayompya. Aliswa to pina machoki kaleno kake hino kuyompa yaya.
Diana.
Minza. Wow, jamani.
Hivi ni wewe ama ninaota?
Jamani dada Minza, yaani mimi hapa sielewi kabisa, yaani sielewi, nimechanganyikiwa. Maana siamini ni Minza mwenyewe ama sio yeye. Yaani nahisi kama naota vile. Kwanza hapa shoga yangu. Na huko mshinde kulikoni binti wa tauni jamaa.
Hey, shoga, huku ndo kijijini kwetu.
Wacha.
Huku ni kwetu.
Kweli shoga yangu.
Kweli.
Hasa mbona siku zote tupo mjini? Sikuwahi kujua kama kweli kwenu ni huku kijijini na hujawahi kuniambia kwenu ni huku. Tunaona tu mjini shoga yangu.
Kweli shoga yangu sikuwahi kukwambia.
Ndio.
Lakini mimi huku ndo nyumbani, ndo nilikozaliwa na nimelelewa na babangu mkubwa, na kule mjini nilienda kwa shangazi yangu kwenda kumsalimia.
Mashallah.
Si unajua tena anti kwa anti.
Nafahamu. Nimefurahi sana kukuona maana nilivyokuwa nimekumisi shoga yangu. Yaani huko kijijini sina hata rafiki. Yaani wewe kwanza hapo umekuja, mambo yamekaa. Nilikumisi sana shoga.
Swala la kunimisi mimi nimekumisi kupitiliza mpenzi.
Hey. Manake nizidishe mara 25 yake.
Ehe, Diana huyo wa Diana.
Nilikumisi.
Haya, na wewe huku
Huku nipo kwa shangazi yangu.
shangazi yako? Shangazi yako yupi tena?
Shangazi yangu mama Nyanjige.
Unamaanisha mama Nyanjige ni shangazi yako wewe?
Shangazi yangu.
Minza mimi.
Ndio hivyo.
Maajabu ya Musa.
Usiyashangae.
Sasa sikia, mimi hapa nilikuwa na wahi kwanza ni maagizo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu wote tuko hapa kijijini, watoto wa kijijini, Minza mwenyewe sio foto yake.
Uhakika. Shatia.
Tutapeana mikakati, tunakutana wapi ili tupige umbea, maana ni siku nyingi.
Hasa nakupataje labda namba yako make ninao, lakini siku zote nakupigia upatikani. Sikujua sasa shida nini? Make na siku nakupigia upatikani shoga yangu.
Shogangu nipe pole.
Pole shoga.
Unajua nilipoteza simu yangu, nikapoteza kila kitu.
Usiniambie.
Minza mtoto wa watu, nikapoteza kila kitu.
Pole tena. Ile simu. Hey.
Ndo hiyo hiyo.
Pole. Kwa hiyo uliswap line ama ulibadilisha? Make namba za mwanzo ninazo.
Ni hiyo hiyo. Niliswap tu. Kwa hiyo utanipigia tupeane mikakati, tunajuliana, tunakutana wapi ili tuzogoe mambo ya zamani. Kwanza nisimulie na huyo hawala yako ilikuwaje, maana niliwaacha mapenzi moto moto.
Haina shida. Haina shida.
Haya haya.
Nitakucheki. Hata usijali. Ha.
Minza mwenyewe huyo, unanionaje?
Kidogo basi nitikisie.
Sijakonda mwenzako, upo mtoto wa kijiji hiki, nshinde ndo yangu hapa, nimeitawala.
Nitikisie. Eh? Mimi nakuimbia unitikisie. Kama unaamini utafanikiwa jitikise kidogo. Basi baadaye.
Wewe utapigwa mimi mwenzako, bye.
Haya.
Jamani mwa.
Watu.
Wifi, yani hayo nakubona naliyuyega kwa sababu uliza unambīlīja nakoja kiseme, yani ukanītīja malundu aho wīnga nakīta ilundu.
Ah, yaani wewe wifi unafurahia mimi nikija nyumbani kwenu. Ila wewe kuja nyumbani kwetu
Yani wifi gete, yani haha ukoninoga ukoninogeya kila siku nakuiza, yani nitakuwa nakutoroka hadi mama nakuja huko.
Anti, sitakwenda wote kwa mama eti?
Yani nakuachaje shangazi wangu wewe.
Hey. Bebe, umayo chaka.
Mama, ndio umeanza kuongea manini hayo?
Tedi mwanangu, hiyo ndio lugha ya nyumbani kwenu.
Mimi hiyo sio lugha yangu. Ni ya bibi na baba na anti.
Makubwa.
Ulebona lūlū wifi, ūng'wana ūyū niwananga Kisukuma kwīnga būdo, natoshile make Kisukuma sha kūkaya yabo, ahenaha kaya yabo hī lugha yabo īyī.
Hiyo wifi nakubuje. Ubebe utumile kulanga.
Ūbebe olūdakīlagwa ūnange kwasababu ūkīnga nang'hwe ūtalī afu ūlīmanīkana olonangaga Kiswahili dūhū. Olonangaga Kiswahili dūhū, īhaha wizaga nakūyūnanga kila siku ūnene hū sengiye.
Ya mwatoma pakabona.
Mimi hata siwaelewi mnaongea manini, bakini
Ukubona.
Ūkwelelwa.
muongee peke yenu.
Ūkūgelelwa dūhū, ūkūgelelwa dūhū ng'wanikī wane.
Hiyo ntemi wengaga makanza ka.
Ntemi ngūmanile dūhū nīmo gokwe ng'ombe.
Ngana. Sawa. Orore.
Anti, umeshanyamaza uli tena?
We mtoto, unataka kunizoea? Nitakuja nikuchape
Unichape, mimi nimekukosea nini?
kwa sababu unanizoea vibaya.
Mamangu ameshakuja, yuko hapo nje, unamjua?
Mama yako yuko wapi?
Yuko hapo nje na anti.
Ushamwambia kama mimi nipo ndani?
Kwani unamuogopa mamangu?
Ha, nimwogope na nini yeye?
Ngoja nikamwambie kama yuko ndani.
Hapana basi anti kaa hapo. Usiende kumwambia mama. Sawa? Mimi nilikuwa nakutania hata sikupigi. Wewe si uliniambia ile siku mimi rafiki yako. Nini tena?
Kama kawaida, naomba hela.
Leo sina hela Teddy.
Niache sasa nikamwambie mama.
Hapana, subiri, njoo njoo. Hela ipo kwenye simu, sawa? Baadaye nitaenda kutoa, nitakuja nikupe 2000.
Usinidanganye.
Hapana, siwezi kukudanganya. Sawa?
Aya.
Usimwambie mama, usimwambie bibi wala anti kama nipo ndani, sawa?
Aya, utanipa saa jioni.
Aya, nakupenda.
Aya.
Mtoto anataka nifanye mimi chuma ulete.
Wifi. Wewe ulatolona nale mwana mwizi. Maana najile mjini nakoshoka nakuja hange nakoshoka ulakaya tu. Bateo bako kumelamela uko senta kwamba tukotole.
Ūgūmhayo ngeni gete ūgū, Yaani waningigija mhayo ngeni.
Kukumwela minzi
Na kukupunzila numbu. Yaani unene kutolwa biya gete biya. Kulwanguno
Hivyo Teddy aliye kwanza.
natumana.
Teddy! Teddy! We Teddy!
Abe.
Njoo kipenzi changu. Nakakumbula kana kani mama. Iha mama mwenuyo. Wow. Ulikuwa wapi mama?
Nilikuwa huko nyuma nacheza.
Mimi na michezo.
Ulikuwa nyuma unacheza wakati nimekuona unatokea ndani, hivi siku hizi umekuwa mwongo.
Wewe anti hauonage? Mimi nilikuwa huko nyuma nacheza.
Kwa hiyo nabile mpokulolo hano ilo kubona. Kashina kanga no mwana uyo okulanga gete alakululu haruyu.
Wifi. Umayo dera. Nale nampere babe.
Bebe ali nambejeke kutona budagala kwanza haya makanza gakwiza umayo wegelaga bebe nindage tu. Nindaga niyo nakujile mabele usange ung'wang'wang'wa.
Bebe kalimo.
Uleba kinehe?
Ulu kule kakalulu kapelage.
Ana lubigilila mabele aha.
Pela katabisije.
Nani akabisi?
Enakalulu mwangu. Nimeshajua Kisukuma tu.
Halo dada. Mimi niko nafanya usafi hapa. Sasa mbona dada unalia, kuna nini? Kwani kuna nini? Basi haya dadangu, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi dada eti.
Wewe Zena. Wewe Zena.
Ni nini?
Sio ni nini? Unafunga milango unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda.
Zena, nishasema mtu yote akitaka kutoka hapa lazima aniambie mimi kwamba anaenda wapi. Wewe unaenda wapi huko?
Mashimba. Naona sasa hivi sasa unaanza kuingilia mambo ambayo hayana faida kwako. Ninakwenda wapi ni nini? Kuna sehemu naenda nimekwambia.
Sitaki faida wala hasara. Nauliza wewe unakwenda wapi? Na sio kujiamulia tu kwamba unaenda unapotaka. Ndani, rudi nyumbani.
Sasa ule ulikuwa ni ushauri wangu. Lakini sasa kwa sababu unaupuuza, itakukosti. Kama ni funguo ziko pale tunapoweka.
Zena. Zena, we Zena, haki ya Mungu leo wewe ukirudi tusipopigana. Sasa naona mmeshanipanda kichwani. Tusipopigana leo, nadhani sitopigana tena. Kengere wewe. Mimi nakwambia uende, labda uende kimoja, usirudi hapa kwa anko. Pumbavu wewe, kengele wewe.
Kitu gani cha maana cha kuweza kutupa ndugu yangu? Yaani
Jeremia, imekwisha. Imekwisha Jeremia.
imekwisha. Ni nini iliyokwisha? Na imekwishaje?
Jeremia, historia ya Masalu na Maria kuishi kama mke na mume imekwisha, na sasa tutakwenda kwenye kuishi katika uhalisia wa mahusiano halisi.
Masalu, hebu naomba usijilaumu, kwa sababu najua hukujua kama Maria ni ndugu yako. Naomba usijilaumu kabisa kuhusiana na hili. Sijui kama unanielewa ndugu yangu.
Jeremia, hatuwezi kukataa ukweli. Sasa hivi mimi najiona ni kama vile mtu mkosefu, na wala sioni sababu ya mimi kuzaliwa na kuendelea kuwepo hapa. Ni bora nikatoka Jeremia, acha nitoke tu, acha niondoke Jeremia.
Masalu, Hebu tambua kwamba umekuwa mwalimu wangu wa somo la kukubali ukweli, lakini pia kuikubali hali halisi. Tambua kwamba sasa tuko kwenye chumba cha mtihani na tunatakiwa tupambane tuhakikisha tunaushinda huu mtihani. Na kuomba uwe jasiri kwenye hili. Najua ni vigumu sana kupokea ukweli huu ambao tayari sasa hivi hauwezi kubadilika. Jitahidi.
Jeremia, kwa kifupi sielewi chochote. Sielewi chochote Jeremia. Baba yake na Maria ni baba yangu mimi. Wadhani hili nitaendelea kulivumilia mpaka lini? Ni kweli Maria nampenda. Nampenda kuliko kitu chochote kile. Lakini tayari ni mdogo wangu. Na tayari tumboni mwake kuna mwanangu. Wadhani nini nitakifanya? Jeremia, nakuamini. Naomba nikuachie hili jukumu. Muangalie Maria na mwanangu atakayezaliwa.
Masaru, ni mapema sana kukata tamaa. Hebu tambua kwamba umekuwa ni mshauri wangu sana kipindi kilichopita kwenye mazonge yangu mpaka leo ni mshauri wangu. Usingekuwa wewe, sidhani kama sasa hivi ningekuwa bado naendelea na mahusiano na Zena. Umekuwa mshauri wangu wewe pamoja na Maria. Usikate tamaa. Unahisi Maria utamwacha katika kipindi gani? Utamwacha na maumivu gani? Ni kweli ni dada yako, lakini una kila sababu ya kukubali ukweli. Nikuombe, hebu vumilia, kaa chini, tulia, tutapata ufumbuzi kwenye hili ili tusimuumize Maria na kiumbe kilichoko tumboni.
Jeremia, ninakwenda kusikojulikana. Ila acha nikwambie kitu kimoja tu. Acha tufunike ukurasa. Tutaonana Mungu akipenda.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bule, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.